Lakini wapo wazee wanga, tunasema wapo, si kama hakuna. Wazee wanga wapo, ehe, tena wapo hapa. Hapana, sije kasema nimesema hapa. Ninachozungumza wazee wanga katika mazingira ya miji, wanga wapo, na wengine hawafanyi wanga mpaka anapofikia uzee, ndo anaona hapa tena ndo namalizia malizia, ndo wakati wa kufa anatizama nani nitampa mkoba, nani nitampa kikapu, anamtafuta. Akimuona mtoto katili katili, anamkabidhi, anaambia nataka nikukabidhi mambo haya, nataka nikukabidhi mtambo huu, namna hiyo, spana hizi nataka nikukabidhi, za kutolea koleo, mna koleo humo, mna kila kitu humo. Wazee namna hii wapo, wapo namna hii. Mwenyezi Mungu atunusuru tusije tukafikia katika hali hii, na Mwenyezi Mungu atunusuru tusikutane na wazee kama hawa. Sasa wazee kama hawa, kuna wazee wanavuta bangi, huwezi kuamini, na wenyewe wanauza, anaitwa babu. Mtu anauza bangi anaitwa babu. Vijana yeye ndo anaowauzia hiyo bangi, kwa hivyo anaitwa babu. Wazee hao. Kwa hiyo wazee tuwatizame vizuri, wakiwa wema wamefaulu. Wazee tunakwambia ni mkiwa wema mmefaulu, ndio muwe hivi hivi msikitini, msije mkaingia kwenye mambo mengine tena. Hapa mtakuwa mmefaulu na mmefaulu vizuri. Na wallahi msikiti unapendeza, kwa sababu mara nyingi sana unaona hali ya wazee ndio walokuwepo, na vijana wanatakiwa wawemo misikitini, lakini hawapo. Imebidi wazee ndio wanajaza misikiti sasa. Ukiangalia hapa pana vijana chungu mzima hawataki ibada, na hususan hivi sasa vijana wa huku Pemba wanakataa ibada. Wao wamo kuvaa vizuri, kuchezea masimu, kujirusha, hivi ndo wanavyoelewa basi, na makofia ya ajabu ajabu na kuiga mitindo ya ajabu ajabu. Hii hali sasa hivi hii inatuumiza, inatukosti kwa vijana wa hapa Pemba nyumbani. Sikufichi na Unguja ndo hayo hayo, lakini Pemba imezidi sasa hivi. Vijana wamekuwa wanaiga mitindo mbalimbali. Zamani huwezi kumkuta kijana wa Pemba kwamba hajahifadhi Qur'ani. Huwezi kumkuta kijana wa Pemba kwamba hafanyi ibada. Haiwezekani. Lakini sasa hivi imekuwa ni jambo la kawaida. Watu wanaswali, wao wako maskani huko, wanapiga kelele, wanaangalia mipira, wanaangalia masimu, wanafanya hivi. Wazee washashindwa. Wazee washashindwa, vijana wako juu. Ukiona hali kama hiyo kwamba wazee hawawezi kusema na watoto wao, ni katika mzee mzembe. Mzee ukitaka kumjua kama mzembe na ana makosa, kuwa hawezi kuongea na mwanawe, na anamtetemekea, anamuogopa, anahisi kwamba yeye ndo anompa chochote. Ukiwa tegemeo lako watoto wako, kwamba wanachofanya watoto wako wewe mzee ndo unakubali, mzee wewe ushaharibikiwa. Jiamini wewe, uko unakotoka umetoka mbali, hawa watoto hawajui chochote, umekumbana na mengi. Jiamini we mzee, sio mtu anakuletea maneno ya ajabu ajabu mtoto wewe unamkubali. Na ndo kuna wazee.